Waziri wa fedha wa Zimbabwe Mthuli Ncube amesema nchi hiyo itatumbukia kwenye janga kubwa la kiafya na kiuchumi kutokana na mlipuko wa virusi vya korona kwa sababu mzigo wake wa madeni unaifanya kushindwa kuwafikia wafadhili. Waziri huyo amesema Zimbabwe inahitaji kurudisha uhusiano mzuri na wafadhili ili kupata mkopo wa haraka utaoiwezesha nchi hiyo kumaliza malimbikizo ya madeni yake ya miongo kadhaa. Ncube amesema maofisa nchini humo wamependekeza uwepo wa mdahalo wa ngazi ya juu kuhusu kuzuia hali mbaya zaidi ya kiuchumi na kijamii itakayoweza kutokea nchini humo. Nchi hiyo imeshatuma barua kwa shirika la fedha la kimataifa IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya na taasisi nyingine za kifedha ambazo hazijawekwa wazi. Tangu mwaka 1999, wafadhili kama IMF na Benki ya Dunia zilisita kuikopesha Zimbabwe baada ya nchi hiyo kushindwa kulipa deni kubwa lililopo hadi sasa. Asia Gamba, Kwanza TV.